No, I love so, yeah. Haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya, eh. Maana nishakukabidhi mtima. I love you so. No, I love you so, yeah. Haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya, eh. Maana nishakukabidhi mtima. I love you so. No, I love you so, yeah. Haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya, eh. Maana nishakukabidhi mtima. No, I love you so, yeah. Haya mapenzi, haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi.
Dada. Una matatizo gani? Mbona unapiga simu muda wote upokee wakati mimi najua leo uko nyumbani? Haujaingia ofisini. Pole. Sasa ndugu yangu, nimetoka tu hapa mara moja ofisini, nataka nikupe umbea. Yaani sio umbea, yaani nataka nikupe kitu ambacho unatakiwa ukae nacho kwenye kichwa chako na ujue nini ambacho unafanya mapema. Amna, sikutishi sana, anzaje kukutisha? Ile kazi yako ulionipa nimeifanya. Unajua mimi sijawahi kushindwa kitu. Mario ana mke wake. Ana mke wake, hawajaachana. Hapana dada, amekudanganya. Kama akakwambia na muongo, hawajaachana. Ila tu mwanamke hayupo, yuko kwao, amesafiri. Na hajasafiri kwa kupenda. Amesafiri kwa sababu yule mwanamume ni ana matatizo, kila siku anambadilishia wanawake, mara huyu mara huyu. Kwa kaona amechoka mtoto watu, akaamua aondoke. Sasa hapo hayo mengine mimi siyajui. Mimi nilichokifanya ndio hicho ambacho nimekwambia na unatakiwa ukiweke kwenye kichwa chako. Sasa wewe dada, ngoja nikuulize swali. Yaani wewe na wanasheria wako wote mkubwa unajulikana, ulikuwa unashindwa kumfuatilia kweli Mario? Kweli wewe anakushinda akili yule? Kupenda gani huko huko, kupenda gani huko, kupenda gani jamani? Aya, sasa ndio ulikuwa unaingia sehemu ambayo sio, ndio tayari, yani ndio tayari ilishatokea. Pole. Sijamaliza, nisikilize. Hivi nisikilize, unamkumbuka yule mvulana yule? Kale wanakaita ka nani? Ka nani? Ka Brayoo sijui ya. Unakumbuka kuna siku tulikuwa pale restaurant tunakula pale Tabata? Ehe, hakupita yule mkaka nikakwambia dada, huyu mkaka nimeshamuona na wanawake zaidi ya watatu sehemu tofauti tofauti kwenye kazi zangu. Alikuwa na mdada hivi ana matako, ana shape hivi. Sasa yule ndio mdogo wake wa mwisho. Just imagine. Mdogo wake ana zile tabia za ajabu. Kaka mtu anakuwaje? Kama sio mdogo amelisi kutoka kwa kaka. Sio cha kike dada. Yaani wewe umeingia cha kike na cha kiume. Yaani wewe umechanganya hapo kwa pamoja. Sasa sijui unatokaje.
Mwaya ndio hivyo. Sasa hayo mambo kutaka kujilizaliza sijui kufanya nini, mimi sipo nyumbani. Nisubirie nirudi kazini, mengine yatafuata. Lakini habari ndio hiyo. Mapema unatakiwa uachane na hizo mambo. Mapema. Ndio hivyo. Haya, bye.
Hivi dada, kwa mfano mume wako amerudi, amekukuta huko na Brayoo, nini kitatokea?
Nini kitatokea? Unaongelea kuhusu nini? Sijaelewa.
Unajua dada, Brayoo sio hadhi yako kabisa. Yaani Brayoo ni mdogo kwako. Alafu wewe na wasanii wapi na wapi dada?
Hivi umepata wapi ujasiri wa kuja kuzungumza na mimi maneno haya? Alafu wewe mbona sio wa level hizo? Wewe sio wa kunishauri mimi. Unanielewa sijui? Wewe kuna watu ambao unatakiwa washauri, lakini sio mimi. Wewe hapa umekuja kuwa mama ushauri. Achana na mambo yangu. Hayo sio yalokuleta humu ndani. Unanielewa sijui? Yaani wewe ni mtoto mdogo. Hiyo sekta achana nayo. Nakushauri fanya kilichokuleta, fanya kinachokuhusu. Sana.
Sawa, ila kama nimekukosea utanisamehe.
Of course umeongea kitu lakini sio, yani sio mahala pake. Alafu wewe ujasiri umeupata wapi?
Hamna dada.
Hebu nenda kaendelee na shughuli zako. Nisikusikie tena unaongea hizo habari.
Haya mapenzi, unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya maana nishakukabidhi mtima. Love story. Haya mapenzi, unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi.
Mario, kwa nini umeamua kunidanganya wakati una mke?
Mimi sijakudanganya. Mimi kweli nilikuwa na mke, tulivyoshindana tabia nikaamua bora niachane naye. Na nilivyoachana naye nikamrudisha kwao, nikaona sio busara kukaa bila kuwa na mtu. Ndio maana nikakuapproach wewe, nikataka kujua taratibu za kwenu, nikamwambia rafiki yangu ajue taratibu za kwenu zikoje, ili tufate, tutoe kila kitu kuwa mke halali. Ila hilo swala kuniulizaga mapema kama nilikuwa na mke au sikuwa na mke. Alafu kingine, baby, kwa nini mdogo wako Gift ana tabia za ajabu? Alikuja ofisini kwangu akaomba tuonane. Tulivyoonana hakuongea vitu vya msingi, akaongea issue za mapenzi, za mapenzi, za mapenzi, za mapenzi. Nikamwambia nakuheshimu sana wewe na pia yeye namuheshimu sana, siwezi kuwa naye. Ikafika kipindi akawa anadiriki kusema kuwa nitembee naye ili nijue kati ya wewe na yeye nani anajua mapenzi. Nikamwambia hichi kitu kwangu hakiwezekani. Namheshimu sana Maua kwa sababu nampenda sana. Mkanye mdogo wangu.
Gift, mdogo wangu, kweli haya anayoyasema?
Unajua kwa nini nimecheka? Kwa sababu yani siwezi kufanya kitu kama hicho. Serious kabisa. Yani hata kama ungekuwa sio dada, ni rafiki, na nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Unanijua vizuri tabia zangu. Sinaga mambo ya wanaume. Unanijua, sio mgeni na mimi. Umenilea toka mama na baba walivyofariki mpaka leo hii. Hujawahi kunisikia na mwanaume yoyote yule, na maisha yangu yanaenda. Kwa nini nije nikusaliti kwa mume wako mtarajiwa? Anyways, ni kweli nilifanya, lakini sio kwa makusudi. Ilikuwa katika ile issue ambayo nilikwambia kuendelea kumchunguza. Ndani tushazungumzaga hicho kitu. Na nimegundua kwamba ni ana misimamo, sio mwanaume anayeombishwa na kila mwanamke. Anakupenda kweli, na ndio maana nimeamua kuacha. Kwa hiyo, Shem, kama unahisi mimi nilikuwa serious, wala hata sikuwa namaanisha, na nilikuwa nataka siku moja isiyokuwa na jina Nikuombe radhi kwa yote ambayo ametokea, lakini ukweli ni kwamba hiyo issue mimi ndo nilipanga, nilikuwa nakuchunguza kwa namna tofauti tofauti, na nimegundua kwamba una misimamo yako na ni kweli unampenda dadangu. Labda tu niseme karibu kwenye familia yetu.
Asante sana. Baby, cheers.
Cheers.
No, I love so. Yeah.
Nimefikaje hapa?
Jana ulilewa sana, nikaona ni busara nikuchukue tuje wote hapa nyumbani kwa ajili ya usalama wako.
Umenivua nguo?
Ndio.
Kwa nini umefanya hivyo?
Ndio, ni wewe mwenyewe ulitaka tufanye.
Kwa nini umefanya hivyo?
Ni wewe ndio ulitaka, ukaniambia tukafanya. Nisamehe.
No, I love so. Yeah.
Brayo! Brayo! Unafanya nini hapa?
Nini? Nini mdogo wangu? Happy. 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 Oh my God, happy. Nayo happy. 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 Umefanya nini mdogo wangu? Umefanya nini?
Hebu nenda kamletee maji kwanza, sawa? Nenda kalete maji.
Sawa, sawa, sawa.
Happy. Happy. Happy.
Brayo, kwa nini unanisaliti?
Brayo. Brayo.
Nini? Eh?
Love so.
Nafurahi kusikia hivyo Brayo. Mimi zaidi ya unavyofikiria.
Love so. Yeah.
Hakika umeuteka moyo wangu.
I am a love so. Yeah. Haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya eh. Maana nishakukabidhi mtima. I love you so. No, I love you so. Yeah. Haya mapenzi unaweza penda mtu asikupende, taumia kishenzi. Love story. Na ukinipenda nipende kweli, sio kunidanganya eh. Maana nishakukabidhi mtima.